Niwashukuru sana ndugu zetu wa Rita, mkurugenzi wetu pamoja na watendaji kwa kazi kubwa mnayoifanya. Ndugu wakuu wa wilaya, mstahiki meya, mkurugenzi na watendaji katika ngazi zote, mkoa na wilaya. Kazi kubwa ya Rita inatupa nafasi ya kujua uhalisia wa idadi ya wananchi na baadhi ya nyaraka ambazo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo na mustakabali wa taifa letu. Nachukua fursa hii kuwapongeza sana Rita kwa kazi kubwa wanayoifanya na ambayo wanaendelea kuifanya ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata cheti cha kuzaliwa na kinamsaidia kupata mambo stahiki yakiwa ndani ya nchi yake, lakini pia kuwabaini wageni wanaotumia fursa za wazawa na kuwaacha wazawa wakiwa wanahangaika pasipo kutumia fursa zao. Ni kazi kubwa na yenye changamoto nyingi, lakini Rita wameendelea kufanya vizuri na hatimaye sasa wanakuja na mpango kazi unaoweza kuwezesha kuongeza idadi ya watu wengi watakaokuwa na vyeti vya kuzaliwa au cheti cha kuzaliwa, lakini pia kuwa na takwimu sahihi na mwisho mwananchi kunufaika. Takwimu zinaonyesha katika mkoa wetu ambao ndio unaongoza, lakini watu wengi walio na vyeti vya kuzaliwa hawazidi asilimia 40. Maana yake kuna asilimia 60 ya watu hawana cheti cha kuzaliwa. Mkakati wao ni kupandisha angalau ndani ya mwaka mmoja ifike asilimia 80. Wanahitaji ushirikiano wetu. Wanahitaji ushirikiano wa mganga mkuu na timu yake nzima, kwa maana kule ambako tunaamini watoto wanapatikana na mpango mkakati walionao ni kuwafikia watoto wakati wanazaliwa, jambo linalomrahisishia mzazi, linalomrahisishia mtoto na kuwarahisishia pia watendaji hawa katika utekelezaji wa kazi zao. Ombi langu kwa Watanzania wanaoishi Dar es Salaam, hatuna utamaduni wa kuwapa majina watoto kabla ya mtoto hajazaliwa, na utamaduni huo unapelekea kuchukua muda mrefu kumpatia mtoto jina, na ukichukua muda mrefu kumpatia jina, maana yake unachelewesha zoezi la Rita kukupatia cheti cha kuzaliwa. Tukibadilika tukaona umuhimu wa kwamba kuna uwezekano wa kulipata jina wakati mama yuko leba, basi utarahisisha zaidi zoezi la Rita na hatimaye kufikia hatua ya kupata cheti cha kuzaliwa bila usumbufu wowote ule. Rita wamejipanga kwenda mashuleni ambako watawafikia pia wanafunzi. Ni fursa ya kipekee kwa walimu na maafisa elimu kuwasaidia ndugu zetu wa Rita waweze kukamilisha zoezi lao. Nayo imani ya watoto wengi wana mahitaji haya, na kuondoa ile dhana ambayo tulikuwa tunahangaika wengi ya kwamba ukikaribia kwenda chuo kikuu ndo natafuta cheti chako cha kuzaliwa. Sasa wataturahisishia Rita na hatimaye kupata cheti na kukitunza. Na katika mfumo wa takwimu walionao ni kwamba hautapata shida tena endapo utakipokea katika mfumo wanaotumia sasa. Faida ziko nyingi sana za kuwa na cheti chako cha kuzaliwa. La kwanza, hutapata shida kwenye kupata passport. Kama unataka passport kwa ajili ya kusafiri na kufanya shughuli zingine, hutapata tatizo. So moja ya kigezo cha kupewa passport lazima uonyeshe cheti chako cha kuzaliwa. Jambo la pili, utapata faida nyingine kubwa ili upate kitambulisho cha taifa kutoka kwa ndugu zetu NIDA. Moja ya kigezo ni cheti chako cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa kinaonyesha uhalisia na wewe ulikotoka kama ni Mtanzania halisi. Kama vile haitoshi, hata kitambulisho cha kupiga kura, hata leseni Unahitaji kuwa na cheti chako cha kuzaliwa. Kwa sababu hizi zote zinakupelekea wewe uone umuhimu wa kuwa na cheti chako cha kuzaliwa. Achilia mbali zile faida zinazotokana na uzawa. Manake sasa hivi kila mmoja anapigania taifa la Tanzania, anapigania uzalendo. Na ikumbukwe pia kuna watu wengine wanapata uraia katika nchi yetu. Wengine uraia wanaopata kwa kuzaliwa, mama zao na baba yao akiwa yuko hapa, lakini wengine wanapata uraia wa kuomba kwa kukaa muda mrefu na kutimiza masharti ya nchi. Lakini una faida kubwa sana unapopata uraia wa kuzaliwa, jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo mimi nawapongeza Rita, naomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mjitokeze na mshiriki, na taratibu zake ni rahisi sana. Mtaalamu atakuja kuzieleza katika mjadala utakaoendelea. Lakini kwa mwananchi yoyote yule ana haki ya kupata cheti chake cha kuzaliwa. Aidha huo ulichelewa ukupata wakati wa utotoni, aidha huko masomoni, kwa maana huko maeneo ya shule watakufikia, au kwenye hospitali wakati wa mama wa kujifungua, naye atakuwa na mazingira mazuri ya kuwezeshwa kupata cheti cha kuzaliwa. Nawatakia kila la heri ndugu zangu wa Rita, nawatakia kila la heri katika mkutano huu, na serikali ya mkoa itakuwa bega kwa bega, hamtasita, msisite wala msione usumbufu kuja kutuona pale ambapo mmekwama katika eneo lolote lile. Tupo kama mkoa kwa ajili ya kufacilitate ili muweze kukamilisha kazi yenu kikamilifu. Nawatakia mkutano mwema, mkutano umefunguliwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Rita. Asanteni kwa kunisikiliza.